Mara ya mwisho nakumbuka ugomvi wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto ulikuwa ni mwaka 2019 na walirushiana maneno sana, lakini ugomvi wao rasmi kabisa ulianza 2017 pale ambapo Zari ametoka South Africa anakuja Tanzania hapa, anakutana na hereni za mwanamke kwenye kitanda cha Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba hereni hizi zilikuwa ni za Hamisa Mobetto. Basi moja kwa moja Zari akachukua hereni hizi akaposti Instagram, akasema kwamba mwenye hereni hizi basi aje kuzichukua nyumbani kwangu. Hilo ndio jambo ambalo lilianzisha ugomvi mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto, na mara nyingi sana Zari alikuwa anamuita kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anapenda kuiba wanaume za watu na vitu kama hivyo. Basi ugomvi huu ukawa mkubwa sana, na baadaye 2019 pale ugomvi wao ukazidi kuwa mkubwa sana, wakaanza kurushiana maneno ya hapa na pale. Lakini baada ya hapo Hamisa akajishusha kidogo na Hamisa akaacha kabisa kujibishana na Zari the Boss Lady. Lakini leo hii tupo 2024, miaka mitano baadaye, Zari na Mange na huyu nani Hamisa Mobetto bado ugomvi wao kumbe bado hupo karibu tu, na kuna kitu ambacho Hamisa amemwandikia Zari the Boss Lady leo, na watu wengi wanasema kweli Hamisa imekuwaje hadi ameandika maneno haya kwa Zari the Boss Lady, na haiwezekani Hamisa kujiandikia tu maneno haya out of nowhere. Inaonekana kabisa kwamba maneno haya anamlenga Zari the Boss Lady. Jana kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviona, lakini pia hili wiki lote ambalo limepita hilo kuna mambo mbalimbali ambayo tumesikia kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu, na kitu ambacho kilitushangaza sana ni Shakibu alivyomgeuka Zari the Boss Lady na kufanya interview na Mange Kimambi, lakini pia baada ya hapo Shakibu akafuta picha zote za Zari the Boss Lady na Zari akaonekana ni mtu ambaye anajutia sana kudeti na mtu ambaye amemgeuka baadaye, lakini pia baadaye amekuja kumsaliti. Zari alijutia sana kudeti na Shakibu, na Zari alikuwa hana furaha kabisa wiki iliyopita. Hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram, asilimia kubwa sasa ya mashabiki na nini wakaanza kumshauri Zari the Boss Lady kwamba next time ukideti na kijana mdogo au ukiwa na mahusiano na mwanaume yeyote, jitahidi sana mahusiano yako yaweze kuwa mahusiano ya siri. Ona sasa Shakibu alivyokuvua nguo. Hilo ni jambo ambalo Zari alikuwa anashauriwa na mashabiki zake. Sasa leo hii Hamisa amempa neno Zari the Boss Lady baada tu ya Zari jana kuonekana ameanza kumposti tena Shakibu, anamposti na ishu kama hizo. Sasa Hamisa ameandika maneno yafuatayo baada tu ya Zari kuposti picha mbalimbali za Shakibu usiku wa jana. Muda huo huo Hamisa Mobetto kupitia Snapchat na yeye amemtumia ujumbe huu hapa Zari the Boss Lady. Amesema, mimi nashangazwa sana watu ambao hawawezi kuweka mahusiano yao yawe ya siri. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya kuweka mahusiano yangu yawe ya siri. Kwa sasa hivi nimejifunza vitu vingi sana. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameweza kuandika siku ya jana kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nimeitafsiri kwa namna fulani kwa lugha ya Kiswahili kwamba sasa hivi Hamisa amesema ni bora afe, lakini anajali sana kuweka mahusiano yake yawe ya siri kwa sababu anajua madhara ya kuweka mahusiano yake kuwa public. Of course, kama unakumbuka vizuri, mwezi wa kwanza na mwaka jana Hamisa Mobetto alimposti mpenzi wake ambaye anaitwa Kelvin, na akaposti sana zawadi ambazo alikuwa anapatiwa na vitu kama hivyo, lakini baadaye ikawa na effect kwa sababu baadaye nani huyu Hamisa Mobetto alikuja kuachika na huyu mpenzi wake anaitwa Kevin, na baada ya hapo Hamisa anajutia sana kuweka mahusiano yake hadharani kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna siku mtakuja kuachana tu, na hivyo Hamisa ni kama anamshauri Zari the Boss Lady kwamba this time itabidi aweze kutumia akili kabisa. Hata kama amerudiana na Shakibu basi ajitahidi sana asiweke mambo haya hadharani kwa sababu siku si nyingi anaweza tena kuachika kama ilivyokuwa wiki iliyopita akaachika na huyo huyo mpenzi wake akaenda kumnanga kwa Mange Kimambi. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Ushauri wako kwa Zari the Boss Lady hapo chini nahitaji, lakini pia ushauri wako kwa Hamisa Mobetto hapo chini nahitaji. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu. Asante.